Bwana vipi, mko poa? Anyway, nataka kuintroduce nyimbo yangu ambayo nitaiachia Jumamosi wiki hii tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu. Naombeni support iwe kubwa na wategemeeni, msiniangushe ndugu zangu.
Ebana, mambo vipi ndugu zangu wa EPA TV, kwa majina naitwa Mr. Official Lorenzo Mnyama, oji mtangazaji wa EPA TV, eneza popote amani. So kwa siku leo tunawaletea hii update ambayo itakuwa ni amazing sana, ni imani mtaenjoy kweli. Asante sana. Okay, ndugu zangu, na imani kipindi chetu kinakwenda kuanza, msichoke kutufuatilia na mzidi kutupa tu support, ni kitu cha lazima sana. Tunaye mwamba hapa, tuanze na salamu, mengine anafuata. Blaza vipi?
Fresh nyaje?
Kwema?
Mshukuru Mungu wangu.
Mambo mengine nasemaje?
Mungu ambless sana.
Mnyama sana yani.
Kabisa.
Naona umeupiga mwingi sana nikikutazama hapo, sio chini ya shilingi milioni 2 hapo.
Kawaida sana. Ila asante sana.
Okay, labda ndugu zangu wanaokufuatilia kwenye channel zetu za EPA TV wangetaka kufahamu kwa majina.
Mimi naitwa AVRII. Yeah.
AVRII. So labda ndo jina uliopewa na wazazi au ni la kwako tu?
Jina niliyopewa na wazazi siwezi nikalitaja sasa hivi, muda bado hujafikia.
Kwa nini sasa?
Mwanangu,
Unajua kuna watu wanasema tunataka tumjue na tumfahamu pia.
bado muda nitasema, ila bado tu.
Kwa mara nyingine unawaambia kama utawaambia kabisa.
Muda ukifika nitaweka hilo wazi, ila sio sasa hivi.
Ndio.
Yeah. Unajua majina ni blaza ni ya wazazi, sio sasa hivi tu yaweke wazi. Yeah.
Okay, ni vizuri na sio mbaya. So labda tungetaka tujue career yako ya muziki ikoje.
Inaendelea vizuri kwa hatua ambayo nimefikia hapa. Sema namshukuru Mungu kabisa yani. Yeah. Toa magoma yanaenda. Kwa hivyo niseme tu namshukuru Mungu. Yeah.
Wewe sasa hivi unaamini ngoma zako zote unazozipiga zinatoka, sema God ana bless?
Yeah, zinatoka ila sio zote. Ila kuna baadhi nyingi tu zinatoka. Kwa hiyo niseme kwa hatua hiyo nimshukuru Mungu sana. Yeah.
Na labda wewe unaona ni kwa nini zingine hazitoki?
Sio kila nyimbo ambayo utakayofanya blaza itaenda. Yeah, iko hivyo. Tuseme nyimbo ikitoka ni hivyo tu, yani tuseme sijui nitasemaje yani. Yeah, ila niseme nashukuru Mungu sana.
Kwa labda ni upokeaji ndo unakuwa ni wa tofauti kwa watu.
Yeah, iko hivyo.
Kwa watu wakiipokea kwa vizuri na inatoka.
Kabisa.
Okay, labda wewe tungesema labda kwenye sanaa hapa nyumbani kwetu unaona inatembeaje?
Sanaa ipo vizuri, inaendelea vizuri, sema kuna mapungufu kidogo kama kwa kubadilika kwa uimbaji, I mean kubadilika, kubadilisha mazingira fulani, unatoka unaenda shuti sehemu, ndio bado kingali na uchache. Lakini niseme kwa upande mwingine tumejitahidi sana kugeuza mziki. Yeah, tumejitahidi sana kugeuza. Sasa hivi watu wanapenda mziki mzuri, sio kama zamani. Kwa hiyo niseme kwa njia hiyo inaendelea vizuri sana yetu. Yeah.
Kwa muziki sasa hivi unaenda sawa na wewe unapoona wanapoelekea wanaelekea pazuri.
Kabisa. Sana.
So labda kwa wale ambao wanasema muziki wa hapa kwetu umeshuka sana, na wenyewe wanakosea au wanaonaje?
Mimi sijaona kama mziki hapa humu unashuka. Nani ndo kasema hivyo?
Wapo watu wanadai kwa sasa hivi huu muziki wa kampu umeshuka na wasanii wanakuwa wanatumia miondoko ile ile.
Ay, kama ndio hivyo si nilisema mimi ya kuwa uimbaji pia wabadilishe na mazingira wabadilishe. Yeah.
Ya, tukihamia hapo kwenye mazingira, kwa nini hususan kwako, kwa sababu nyimbo zako nyingi tunaziona hautaki kupiga kwa mazingira hapa nyumbani kwetu. Wewe unaona ni kitu gani kilichokosekana hapa mpaka unaamua kupiga piga ngoma zote nje?
Anapiga nafanya hapa pia.
Lakini sio kwa wingi.
Sio kwa wingi, kufuatana nini? Watu wasizoee sana mazingira. Yaani uwe na vitu, msanii ni mtu unatakiwa uwe na vitu vipya kila siku. Usiwe sehemu moja, inabidi uwe unabadilisha mazingira. Leo upo hapa, kesho uko hapa. Vitu vyako vitakuwa vinafuatiliwa sana. Iko hivyo.
Okay, labda kwa wale ambao wanasema tunatumia lugha moja ya asili labda ndo inasababisha tunatoka, lakini kwa wale ambao wanapiga nyimbo nyingi sana za lugha tofauti nyimbo zao haziendi, huyo mtu kama wewe unamchukuliaje na unampa asilimia ngapi?
Ni uongo. Ni uongo. Miziki mingi mbona ambayo watu wanafanya bila kutumia lugha zinaenda ni nyingi sana.
Na sio eti ukitumia lugha ndo nyimbo zako hazitoenda, au ukitumia lugha ndo kabisa zitaenda au ndo zitaenda. Ni uongo tu yani. Nyimbo ikisema iende inaendaga. Yeah,
Huo nyimbo nitokana na mapokezi yake.
yeah mwanangu.
Okay, labda wewe kwa kazi yako ya muziki ambayo umeianza, ni ipi changamoto ambayo ushawahi kukutana nao ukasema hii hapa ni too much?
Changamoto ni nyingi sana tena sana. Mfano nikitembea hivyo watu wanakufikiria una hela, wanakuombaomba hela sana nini. Hiyo changamoto kubwa sana. Na hata kwa kushuti changamoto zipo nyingi. Kwenye kurekodi hivyo hivyo unaweza ukaenda kurekodi nyimbo zikafutika, tena inabidi utolee hela. Ya iko hivyo. Kwenye kushuti ndo usiseme sasa. Mambo mengi.
Kwenye kushuti ndo kuna nini sasa?
Mambo mengi sana. Ile itabidi siku moja tupige story vizuri afu ndo nikuelekeze. Yeah.
Kwenye kushuti.
Yeah.
Okay, sio mbaya. Labda sasa kwenye mafanikio ambayo umeshaona kwenye muziki, yani mafanikio ambapo yapo kwenye kazi yangu.
Mafanikio ni mengi. Kwanza nimepata heshima. Watu wameniheshimu, afu nimebadili maisha sana. Yeah, ndani mwangu na vitu vingi, sikosi nguo, nakula ninavyotaka mimi kula, haiko hivyo.
Okay, labda kwa mtu ambaye angetaka kumjua AVRII kama AVRII, kwa mazingira yake ni mtu wa namna gani, anaishije na yupoje?
AVRII ni mtu ambaye simple sana sana, mcheshi, nataka sana marafiki, iko hivyo. Nachukia watu wanafiki sana, iko hivyo.
Ila watu wanasema unapenda madem sana.
Anyway, mademu. Mademu siku zote ni watu wa kuwapenda tu, ila sio kihivyo ambavyo unataka kuniambia eti nawapenda sana au kuwafikiria muda wote, hapana. Kifupi ni lazima tu sitawapenda mademu blaza. Yeah.
Okay, ila sasa hivi kuna kaskendo kidogo kanavuma mtandaoni kwa AVRII siku hizi yeye ni ukiona kidogo AVRII kamposti Mchina the boss lady, kidogo Mchina anamposti AVRII, so anatangaza ndoa sijui. Na hapo unaweza ukatuambiaje ndugu yangu, labda tuweke wazi, ni mke kweli?
Amna blaza. Kifupi iko hivi. Mimi na Mchina ni friend afu tena sister. So kuna kipindi fulani ilikuwa mwaka jana nikaongeaga naye mimi ya kwa upo trending, kwa inabidi ni tufanye kitu kama vile kiki. Ya tutangaze mziki uende kwa tutengeneze kitu tuna date nini. Kwa akasema fresh unyama tu. Kwa iko hivyo.
Kwa labda sio kwa sababu ni kwenye media ndo mnaamua kutuficha, lakini kumbe nyuma pazia huko mnatoka.
Amna, ndo hivyo, ndo ukweli sasa ambao nakwambia sasa hivi.
Kwa pale mko mnatafuta tu kiki ili ngoma mambo yaende.
Mambo yaende mwanangu.
Okay, so kwa sasa hivi wasanii wengi tunaishi kwa kiki yani.
Amna, sio wote. Kifupi kiki ni lazima kwenye mziki, ni lazima, lakini isizidi sana. Usitegemee sana kiki, ila ipo lazima. Yeah. Yeah.
Okay, labda kwa wale ambao wanasema ukitaka upige ngoma na ziende, labda upige EP collab sana ndo zinasababisha ngoma zinaenda. Ni kweli au si kweli?
Sio kweli. Yeah, kwanza hapo kwengine watu wanadanganya sana kutoa EP au album. Kifupi ni hivi, I mean, kwenye kutoa EP kwanza uangalie ukubwa wa mafasi wako ukoje. Sio utoe EP afu baadaye views zisiendi blaza, au unategemea kuboost. Iko hivyo. So naweza nikasema kutoa EP au album sio eti ndo nyimbo zinaenda. Ni hapa hapa unajua kuna kuwaga vitu za pepo sometimes. Mmoja akifanya basi wengine ndo hivyo wanataka sasa wafanye. Iko hivyo.
Kija kimoja watu wote wanataka kuzamia hapo yani. Labda ungewashauri vipi?
Waendelee hivyo.
Wao wenyewe naendelee kuiga tu.
Waendelee kuiga. Ila masimba tunaenda.
Masimba wanaenda.
Yeah.
Okay, ni vizuri. So labda kuna watu wengi wanaoa wanasema oh, AVRII ni mtu ambaye kwenye account yake anakuwa na boost sana viewers, sijui na mtu kama na wewe unamchukuliaje na unasemaje hapo?
Ni mambo sasa ya kuzushiana hayo. Yeah, wanaona mafanikio mtu jamaa anaenda. Kwa lazima visa viwe vingi tu. Ila mi mtu akiongea hivyo naona kama vile tu anajirusha. Antishi kitu chochote. Kwa siwezi nikamzuia mtu, aweza nipangie mtu naongea hivi, acha usiseme hivi.
Kwa vyovyote tu atakavyoongea unyama
Yaani kwa aina ya kweli.
havinisumbui, kwa maana mimi sifanyi hivyo vitu. Yeah.
Ya, na labda kuna ngoma tumeona inapostiwa postiwa sana kwenye akaunti za watu wengi, na pia na wewe unaiposti kwamba suni inakuja, labda tungefahamu inaitwaje na lini inapostiwa ili watu wakae chonjo kuisubiri.
Anyway, Jumamosi naachia video kabisa. Yeah, Jumamosi tarehe 3 ya mwezi wa 6. Wiki hii.
Na ngoma inaitwaje?
Tutajua hiyo siku
Kwa hiyo bado haijafahamika hata kwa jina, na Jumamosi ndio tunafahamu kabisa.
kabisa blaza.
Okay, labda tuchukue kwenye safari yako ya muziki, tumeona umeposti ngoma na Baddest. Labda ilikugharimu kiasi gani cha fedha kwa kupata collab na yeye?
Badesti kwanza nimefanya collab ya Badesti chushkaji tu. Afu hela ambayo nimetoa ni ndogo sana sana. Yeah, yani akatusaidia kama vijana ambao wanatoka kwenye maisha ya chini, tuna hustle link, basi hakutomba hela nyingi. Iko hivyo.
Kwa hiyo haikuwa na shida sana ukapiga.
Haikuwa na shida.
Labda wewe ulipokuwa naye ulijifunza nini?
Nimejifunza zewe msanii anavyotakiwa hawe. Na sio kwa yeye tu, nimejifunza kwa wasanii wengi. Yeah.
Kwa msanii anatakiwa awe wa kivipi, awe na namna gani?
Kwanza msanii brand. Elewa, yani jielewe brand yako ikoje, unisukaje, iko hivyo. Msanii ni brand na ndio heshima, I mean ndio heshima wanasema. Iko hivyo.
Amini kwa kuonekana sana mitaani na kushushia heshima.
Kwa hapa kwetu ni lazima tu tutaonekana. Kwa maana hamna gari. Iko hivyo, ni lazima tu tutaonekana.
Lakini hata kutembea sio hapa kwetu hakuna gari, lakini ukitoka nje ukikawia huko, ukija unakuja kukuta mashabiki wameshakumisi.
Hiyo pia ninamshusha msanii, lakini kwa mazingira hapa kwetu hakuna kulikwepa hilo jambo. Ni lazima tu tutaonekana mwanangu.
Kwa hapa nyumbani lazima tu iwe.
Hiyo hivyo. Yeah.
Okay, wewe labda unaweza ukawashauri nini ili labda basi hata kuepukana isiyo too much. Yani wapunguze basi hata kuonekana mtaani.
Mimi kuonekana mtaani siwezi nikazungumzia huko sana, kwa maana nilisema ni lazima wasanii wa hapa humu watakuwa wanaonekana, ni lazima.
Ni lazima.
Wewe unaenda nani sijui mampirani, sijui unaenda nunua, unaenda sijui restaurant. Ni lazima tu utaonekana. Mfano hapa kwetu, huku kwetu hamna hata restaurant hata siku moja. Kwa hiyo itabidi niende tu yani maeneo ya restaurant nitaonekana. Alafu mimi mzee wa kutaka sana kwenda restaurant. Kwa hiyo nitaonekana muda ni muda tu. Kwa hiyo
Hauna jinsi gani ya kukwepa.
yeah.
Okay, ni vizuri. So labda yeah, kwa wale ndugu zetu ambao bado wanazidi kufuatilia na labda kuna mtu alitamani kufanya collab na AVRII, labda akakosa ni jinsi gani ya kukutana naye na kufanya naye ngoma, labda anakupataje akitafuta?
Akinitafuta ananipata kwanza, inabidi aone management, aza anione mimi kwanza, afu mimi ndo nimwambie mcheki mtu fulani kwanza, na huwa na jamaa wangu fulani anaitwa TMD, kwa nitamkuunganisha naye, mkielewana iko hivyo tutafanya.
Kwa hata akielewana, yani inatakiwa kwanza afike kwako, alafu na wewe umpeleke kwa bosi, wakielewana na unaona unapiga ngoma.
Yeah.
Okay, ni vizuri. Na tukiachana na AVRII kwa mazingira hapa nyumbani, msanii yupi mwingine anaweza?
Wote wanaweza, yani wote wanaweza.
Ndio wanaweza, tunajua kama wote wanaweza, lakini kuna wa kwanza na hadi wa mwisho pia yupo.
Yaani mimi nafanya,
Ndio, tukiachana na tunajua unaweza, ndio maana tumesema tukiachana na AVRII ni mwingine yupi ambaye unaona yeye yupo kwenye njia ambazo ziko sahihi?
wote wapo kwenye njia sahihi. Hata Rocky anafanya, Nyago anafanya, ni wengi tu yani wanafanya wote, yani kifupi wanafanya.
Wote wanafanya.
Yeah.
Kwa wakikwambia AVRII, tuna ngoma yetu tumeiandaa, tunatamani ufanye collab na mmoja wa wasanii wawili kati ya Rocky na Special, unafanya na nani?
Wote.
Inahitajika mmoja tu.
Anyway, tutafanya na Rocky.
Kwa nini Rocky na isiwe Special?
Ni mtu namkubali sana.
Oh, Rocky unamkubali sana kuliko Special.
Wote nawakubali. Mimi sijasema.
Basi ndio maana tumesema kuna kukubali mtu lakini kuna sababu zake. Wewe nimemkubali fulani kwa sababu hivi vipengele vimoja vipo vinatofautiana yani.
Yaani wewe sijasema hivyo. Nimekwambia tu wote nimewakubali, lakini ikitokea na kati ya Rocky na huyo Special, nimchague nani hapo ambaye nitafanya naye? Nafanya na Rocky.
Unafanya na Rocky.
Yeah.
Oh, Rocky unamkubali sana.
Sana.
Hivi kwenye kazi yako hivi kama tukiongelea kwenye masuala ya management, labda management yako imekaaje?
Management yangu ni nzuri sana. Sana. Namshukuru Mungu kwa njia hiyo alinipa management ambayo inajielewa ni nini ambacho wanafanya yani.
Ndio.
Ya, iko hivyo.
Maana sasa hivi watu wengi wanalalamika management zinazingua, so unakuja unaingia mtu na kazi, baada ya siku mbili unafanya kazi, unatoa kama ngoma mbili nini, management inaona inajikata. Labda kwako share kutokea hivi.
Iliwahi kutokea zamani sana. Ya.
Na wewe uliona shida ilikuwa ni nini mpaka ikawa hivi?
Shida ni management wetu zaidi sana wa hapa hawaelewi mziki ni nini. Wanakuja tukifanya nyimbo moja basi tutalipa.
Yeah.
Naelewa? Iko hivyo, na ndio inayoponza ma management wengi sana hadi wanafikia times wanakimbia.
Kwa labda ungependa kuwashauri nini watu kama hao?
Waje kwanza wafanye kazi. Wanasemaga mziki ni kuinvest.
Yeah.
Sio unataka uje afu kesho uanze kupata mapato, sijui uanze pata, uanze faidika. No. Invest kwanza afu mwisho wa siku faida itakufuata nyuma. Iko hivyo.
Okay, labda tungetaka kutaka kujua kitu kutokana na ngoma yako na Baddest, labda pale kuna sauti ambazo ulizipiga za tofauti na ambazo watu wamezoea sana. Ipi changamoto ulikutana nayo kwenye kuandaa ngoma ile?
Changamoto nyingi sana maana ule sio mwondoko wangu. Kwa ilinilazimu mimi nikae kabisa chini nifikirie nafanyaje ili niendane na jamaa. Kweli nilichukua muda mwingi sana kukamilisha ile verse mwanangu. Ya, sana sana sana. Ya.
Na wewe ulijifunza nini baada ya kuitoa ile verse?
Usikalili njia, I mean, usikalili njia moja, yani usizoe njia moja kwenye uimbaji. Wewe unajitahidi kuigia njia za watu wengi sana. Ya, iko hivyo.
Labda kuna watu wengi wanaulizaga hivi Shiro Brown ni mtu namna gani na Shiro Brown ni nani?
Shiro Brown ni mwanangu. Ni mwanangu ambaye alianza kunisapoti kipindi hiko. Ya, ni mwanangu sana sana.
Oh, ni kama tu friend yani.
Friend ya.
Okay, labda mashabiki zetu wa EPA TV na mashabiki zako wangetaka kusikia hata nusu ya kionjo cha ngoma na Mabadest, labda wa enjoy kwa siku ya leo kwenye kamera zetu za EPA TV.
Bi mkubwa pendagi ushoga, acha ujinga. Kama teja tafuta hela, habari za unga. We kutwa kudanga hivi shoga yeje. Ai.
Okay, najua mmeenjoy sana na verse kama hiyo, ni unyama sana na ngoma tayari ipo YouTube, na ukitaka kuipata unaingia kwenye account gani?
Ya AVRII Simba.
AVRII Simba. Utaipata ngoma pale akiwa na Mabadest, na amewambia kuwa anatoa ngoma nyingine soon tu hapa Jumamosi, itakuwa online YouTube. So ni support yenu tu. Okay, labda kwa mashabiki zetu wangetaka neno moja la usia kutoka kwako.
Nawapenda sana, tuzidi kufuatiliana na wazidi kufuatilia TV ya EPA. Yeah. Anyway, pamoja sana. Jeje. Ai.
Okay, asante kwa kuchagua EPA TV. Wapenzi watazamaji wa EPA TV, tuseme asante sana kwa wale ambao walitufuatilia mwanzo na mpaka sasa tumefikia hitimisho wa kipindi chetu pendwa kwa siku ya leo. So niwatakie tu siku njema na msisahau kusubscribe channel ya EPA TV, ku like, ku comment ili muwe wa kwanza kupata video zetu zinazotoka kila siku. Okay, nyuma kamera ni Director KZKR TV.